JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Yo, ni aje ni vipi mwanafamilia wa JPS TV, ni NT Reporter Blue Akshua. Kama unavyoona leo kwenye skrini zetu nimekusogezea moja kati ya sister ambaye najua sio mgeni sana machoni pako. Kama wewe ni moja kati ya mtu ambaye unafuatilia social media, ambaye wewe mtandao kwako ni kitu cha karibu sana, basi huwezi ukakosa kumjua sister yangu ambaye ni Ashanty Mabrand. Ni moja kati ya sister ambaye anajulikana kutokana na vitu tofauti tofauti, ni mtu wa mitandao sana. Nikaona sio mbaya kwa siku hizi kupiga naye mastori, kutuambia chochote kitu kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya wewe mwanafamilia wetu. Moja kati ya kitu ambacho mpaka sasa hivi kipo mtaani ni issue ya dada yangu ambaye aliweza kujifungua. Sasa hivi ni kama siku 3 zimepita tokea aweze kujifungua, lakini kipindi cha ujauzito ni kama alikuwa kimya, ni kama alificha ficha sana. Watu wamekuja tu kuona ghafla amejifungua. Nataka tujue, je, sababu ilikuwa ni nini na mambo kadha wa kadha, hali ya mtoto mpaka sasa hivi ikoje? Subscribe, like, comment, the first one kila day kupata update zetu. Atupoi at boy. Kwenye mic ni Blue Aksure Ben Camera, niko na mwanangu sana, mwanangu wa faida wa kumuita Soweto. Sister, habari yako?
Niko poa.
Salama?
Salama kabisa.
Familia nyumbani nini?
Wote tuko, si yani wote ni wazima.
Okay, mtu wa kuongea sana tumekuzoea.
Hapana, mimi sio mwongeaji tena.
Okay.
Ya, naongea kwa vituo, siwezi nikaongea tu. Yaani kila muda niongea hapana.
Yeah.
Inategemeana ninaongea niko wapi.
Okay. Kwanza hapa nilikuwa ni mimi, yani kuna muda fulani nilishangaa. Kweli ni Ashanti ambaye mimi namjua kabisa kwa sababu ni kama amepoa poa fulani.
Yes, unajua kipindi kile nilikuwa nipo nyumbani na sasa hivi mimi ni mke wa mtu. So kuna vitu natakiwa nibadilike. Yaani kuna mazingira ambayo natakiwa niyaishi.
Okay.
Sasa ile kuongea ongea sana inategemeana naongea niko wapi.
Yeah.
Kama ni kazi naoji kama presenter lazima niongee.
Okay.
Ina kama kuna sehemu kuna sherehe labda nimeambiwa pale niongee lazima niongee, lakini sio kila tu, yani ama kila sehemu niongee hapana.
Yeah. Unajisikiaje kuwa mke wa mtu?
Najihisi proud kwa sababu nalala bure na kula bure.
Unalala bure, unakula bure.
Yeah.
Alafu kuna watu wanasema kwamba maisha sasa hivi ni 50 kwa 50.
Ni 50 kwa 50 kwa sababu huwezi ukasema kwamba kila kitu unamwachia mwanaume.
Yeah.
Yeah. Wanaposema ndoa, ndoa ni yani ndoa inakuwa ni kutegemeana.
Okay.
Wewe mwanaume akutegemee na wewe mtegemee mwanaume. Hivyo.
Lakini umesema kwamba unakula bure, unalala bure. Yaani inaonekana kila kitu unamtegemea yeye.
Kumtegemea ni lazima kwa sababu yeye ndo mume, lazima ategemewe. Yaani kwa mazingira yoyote yale lazima nimtegemee. Japo tutategemeana inategemea, yani japo tutategemeana lakini inakuwa tunategemeana sehemu gani? Lakini kwenye mazingira ya kusema kwamba ku take care, mimi natakiwa kuvaa, natakiwa kupaka mafuta, natakiwa kula, hiyo ni swala ambalo linamuhusu.
Makeup nini, yani vitu vyake.
Hata hivi nilivyowaka lazima vimuhusu yeye mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo wewe ukiwaka kivyako kivyako lazima aulize. Kwa nini umetoa wapi kama hivyo?
Siwezi nikawaka kivyangu tena.
Yeah.
Yani kusema kwamba nimepata pesa alafu niwake kivyangu vyangu haiwezekani.
Okay.
Natakiwa nikitaka kwenda saluni namwambia baba nina shida au nataka hela niende saluni.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho kimeshangaza watu kwa wanavyokujua, kila ukifanya lazima uweke mtandaoni. Ukifanya kitu lazima uambie. Lakini kipindi cha ujauzito ulikaa kimya sana. Watu wakaja kuona ghafla amejifungua. Hii ilitokana na nini?
Yaani mazingira ambayo tuliandaa familia nzima kuanzia mume wangu. Yeah.
Uliogopa kurogwa?
Before niliwekaga mtoto wa kwanza nani kwenye mtandao, watu wengi walisema sio vizuri nini na nini. Na sio hivyo tu, sikupendelea. Na sikuwa na yale mazingira tena kusema kwamba nipo hapa nyumbani kwamba mtaniona. Hata hapa nilikuja tu kuzaa basi mjini hivyo.
Kwa hiyo mpaka familia ikae chini wapange kitu. Umesema kwa sababu ya mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza kulitokea kitu gani labda ukaona huenda hata huyo wa pili inaweza ikatokea kama wa kwanza?
Yaani mtoto wa kwanza zaidi nilimzalia nyumbani, watu walikuwa wanaongea, yaani kila mtu anaongea kivyake. Huyu anaongea hii F, huyu hapo amepigwa hii mimba nini? Sasa sikupenda.
Huyu hapo amepigwa. Yeah.
Yani mtu, yani unajua mtu ukizaa nyumbani kila mtu anakuvaa.
Okay.
Yaani kila mtu anakuja anataka aongee kile anachojisikia kwamba aongee kuhusiana na mtu fulani. Sasa yale mazingira yale, mimi sasa hivi ni mke wa mtu, mume wangu hawezi akajisi proud kwamba anatembea ama yupo sehemu mtu amuongelee mke wake kwamba fulani tunamuona siku hizi ana Yaani mpaka hivi ninavyoongea kuna watu wengine hawaamini kama nimeolewa.
Okay.
Kuna watu wengine hawaamini kwamba mimi nimezaa. Kuna watu wengine hawaamini kabisa hapo huyu sio Ashanti. Yaani hivyo. Na ni vitu ambavyo lazima nibadilike. So mimi sio Ashanti wa 20 kama ilikuwa 20 ngapi hiyo. Mimi ni Ashanti wa 2026. Unaelewa bana?
Okay.
Kuna mazingira nitakiwa nibadilike.
Kwa sasa hivi tukuite mama nani tukiachana na mtoto wa kwanza?
Mimi unaniita Mama Devi, unaniita Mama Michael, yote ni majina yangu.
Okay. Okay. Sasa hivi mama watoto wawili wote wa kiume.
Yeah, mama watoto wawili.
Hongera sana.
Asante.
Kuna watu wanatafuta hiyo nafasi.
Na nawaambia tu.
Okay.
Yaani toa mimba unavyojua. Beba huko utoe fresh, sisi tuache tuzae. Kuzaa ni lazima, yani sio ombi. Kama Mungu amenipa kizazi, mbona nazaa? Japokuwa nitazaa kwa mipango, sio zaa kwamba leo okay, Kama Michael hivi ana miaka 3 sasa hivi. Huyu mwingine akifikisha hata miaka 5 hivi 3 hivyo, nazaa mwingine.
Hivi ukiwa unapita kwenye mitandao alafu ukakutana na skendo ambazo watu wanakuongelea ambazo ni skendo chafu, alafu hujazifanya, wewe unajisikiaje kwanza?
Waga mtu hajawahi kujisikia vizuri. Lakini ukiwa ni mtu ambaye upo kwenye media hivi ama ukiwa ni mtu ambaye uko kwenye industry lazima utaongelea. Yaani kuongelea ni lazima. Na siku zote ninachokiamini kwamba anayeongelea ni yule ambaye ana nyota. Kuna watu wengi wapo mitandaoni na waongelewi. Lakini kama mtu amechukua muda wake na kuongelea, lakini kuna muda waga najisi proud mtu akiniongelea.
Okay. Ya, mimi kuna skendo nilisikia na nikaona kama nikikosa kuuliza hivi basi nitakuwa mimi ni mchoyo wa fadhila. Ya, kuna skendo nilisikia kuna watu mitaani walikuwa wanasema kuwa Ashanti alishindwa kuweka mimba yake public kwa sababu huenda baba watajitokeza wengi. Akaona no, acha kwanza izaliwe alafu baba atakuja kujitokeza, ambaye mimi ambaye nitamuonesha ndio yule ambaye atamuona. Lakini nikisema kwamba mimi nina ujauzito niweke public basi watakuja wengi.
Jamani, kwanza nimecheka. Yaani nilikuwa sitarajii kama unaweza kuniuliza hilo swali. Nikisema kwamba niongee, kwanza inaweza ikawa ni mshangao kwa watu wengine, kwa sababu nikiangalia sasa hivi nina mwaka toka nifahamiane na mume wangu, nina mwaka. Unaelewa bana? Na mwaka nimefikisha tarehe ngapi? Tarehe 26, tarehe 20 ya mwezi wa 6. Tuseme ya mwaka huu ndio nimeeneza mwaka nipo na mume wangu. Sasa yani ukiniambia kwamba eti nilikuwa nafanya kwa sababu ya 1 2 3, Kwanza mazingira hapa nyumbani kwetu, mwanamke unapochukua mimba, na sio mazingira tu hapa nyumbani kwetu, mazingira ya watu wengi tu. Unapochukua mimba wewe kabisa unatakiwa uishi. So kuna ile mazingira uto, yani sio kila muda tu kama ndio utakuwa kama umependeza kama hivi, kama nilivyopendeza hivi. Eti kama nilivyopendeza.
Lakini mimi nakuona umeshine.
Asante. Kama hivi nimeweka hivi nani, tuseme nimeweka wigi hivi, Kuna mazingira unaishi, yani kila mtu anakuangalia anasema sasa yule amekuwa kwa chizi au? Sasa yale mazingira unaishi kwa sababu gani? Unamtengenezea mazingira ule mtoto aje salama. Lakini kuna mtu mwingine anakuambia mimi kama sijaweka mimba public mimi sijajifeel happy. Unaelewa? Lakini mimi kwa upande wangu, cha kwanza, yani mwanaume yoyote yule ambaye anaweza kupanda kwenye mtandao sasa hivi aseme kwamba fulani hiyo mimba ilikuwa ni ya kwangu 1 2 3, najua kwamba hata polisi mna haki ya kumpeleka. Yaani hata polisi kituoni pale naweza nikaenda nikamfunga kabisa vizuri. Kwa sababu hapo atakuwa kama anani, yani ni kama ananikosea mimi heshima. Kwa sababu ninachokijua mimi, mimba ni ya mwanaume wangu. Kila kitu. Hata niseme hata tarehe za mimba anajua yeye. Nilikuwa mimi sijui. Si ni mume.
Yaani tuseme kuna namna fulani mume wako mpaka alikuwa anajua kwamba ikipita tarehe fulani.
Yaani ikipita tarehe fulani, haitopita tarehe fulani huyu mtu anazaa.
Okay. Kwa tuseme jamaa alikuwa na uhakika 100%.
Yaani mpaka anaenda kwenye kipimo ameulizwa yeye, mke wako alikuweje 1 2 3, kila kitu ameulizwa yeye na akaongea. Mimi nisema mimi sina majibu. Mimi sina majibu. Huyo hapo hapo ndo mumuulize. Kwa sababu yeye ndo alikuwa, yeye ndo baba. Yeye anatakiwa ajue mtoto wake alipatikana lini na hivyo. Kila kitu aliongea mwenyewe. Mimi mwenyewe nilikuwa hata sielewi. Nilikuwa nasema ama nitazaa mwezi fulani. Lakini mwenyewe akasema hapana, ninavyotarajia 1 2 3 unazaa mwezi kadhaa. Hivyo.
Kuna watu wanasema kwamba kuna kauli ya watu wanasema kuwa kuzaa sio heshima kwenye familia tu, lakini pia tabia njema inaweza ikamuonesha kwamba huyu mwanamke ni mzuri. Wewe unakubaliana naye maneno kwamba tabia tu inaweza ikamuonesha kwamba mtu ni mzuri tofauti hata na kuzaa?
Kwanza uzuri wa mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa sio sura. Uzuri ni tabia ambayo unaishi nayo na wakwe zako au na mume wako. Kuna mazingira sisi wanawake tunatengeneza, mwanaume anatoka nje ya ndoa. Yaani sio mpaka wewe, yani anatoka kabisa, ana haki. Unaelewa? Lakini kuna tabia ambayo unaweza kweli mtu hawezi akakamilika kwa kila kitu. Lakini kuna tabia ambayo unaweza ukaifanya hata kama haupo, mtu akasema fulani angekuwepo hapa hiki kitu kingeenda kimenyooka. Lakini kuna mazingira mengine tukiangalia sasa hivi ndoa ni nyingi. Na watu wengi walisema kufanya kama wenzake. Mimi sio kama wale.
Wewe ni wewe.
Mimi ni Ashanti.
Yaani tukimtafuta Ashanti dunia nzima ni wewe.
Yaani kwa mkoa wetu wa Kigoma.
Yeah.
Huu mkoa wa Kigoma.
Okay.
Yaani sasa hivi tu uende ukagugo, yaani ustati tu. Ashanti hawakujagi wengi. Yaani hapa Afrika hawakujagi wengi, labda huko Marekani.
Yeah. Mimi naonaga maisha yako ni ya watu wa mbele mbele.
Mimi waga sina future ya kuishi hapa.
Okay.
Yaani nasemaga hata kama Mungu akupenda twende wanakwenda wenzetu. Mimi sinaga future.
Ya kuishi hapa? Hapana.
Kwa hiyo future yako ni kuishi wapi?
Mazingira yoyote tu
Kwa hiyo mume wako akisema kwamba tunaamua tunakaa hapa hapa.
nitaishi kwa sababu si kauli imetoka kwa mume.
Yeah.
Ehe. Lakini na mimi kuna kitu natakiwa nifanye ili nimshawishi mume wangu.
Kwa hiyo tuseme kwamba hata blaza akiamua tuishi hapa, wewe utamshawishi mpaka mtatoka.
Yeye mwenyewe hawezi, mwenyewe anaelewa kwamba mke wake anatakiwa aishije.
Okay.
Anatakiwa aishi kwenye mazingira gani? Mwenyewe hawezi.
Yeah. Kutokana na maelezo yako hapo ambayo umeyatoa, yani inaonekana mwanamke anaweza kukaa hata kwenye ndoa miaka 10 apati mtoto, lakini akiwa na tabia njema tu basi ataendelea tu kuitwa mke na anastahili azingatiwe kama mwanamke tu kawaida.
Swala la mtoto ni masuala mengine. Kwa sababu nikiangalia mimi nina wifi yangu zaidi, yani toka mimi, yani wifi yangu ameolewa, mimi sijitambui kwamba mimi ni nani. Na mpaka leo nimeshakuwa na watoto wawili na zaidi ya miaka 20 na unaelewa kwa makini. Sasa nikipiga hesabu ambazo yeye wifi amenikuta pale na mpaka leo Mungu hajafanikisha kumpa mtoto.
Okay.
Yaani tunaweza kuhesabu hata ni miaka 10 na zaidi. Lakini wanaishi japokuwa ni changamoto kwa mwanaume. Sasa inategemea umeolewa na mwanaume gani au upo kwenye familia gani. Kwa sababu familia zingine hazina hofu ya Mungu. Haina hofu ya Mungu. Ukikaa hata miezi 6 inaanza kuongea. Ya huyu amekuja kutuza, yani amekuja kujaza choo.
Kujaza choo kauli.
Eti kujaza.
Oh, yeah.
Kiswahili. Huyu amekuja kujaza choo.
Okay.
Unaelewa kwa makini? Sasa kuna yale mazingira umeenda kuolewa kwenye familia ambayo ina hofu ya Mungu. Inakwambia tu hata Esther alizaa kwa kuchelewa.
No.
Yaani inaleta vitu vingi mpaka mwenyewe hata kama unajua kabisa bado sijabarikiwa kuwa na mtoto, lakini una ile kwamba unasema kuna siku tu Mungu atanipa. Kuna siku tu Mungu atanipa.
Okay.
Lakini kuna ile kwamba mwanamke furaha ya ndoa ni kupata watoto pia na mafanikio, kwa sababu unapoleta watoto na mafanikio lazima Mungu ayalete. Kwa yule mwanaume ambaye anakuvumilia mtaishi, na kwa yule ambaye hatakuvumilia hivyo. Lakini mmojawapo kwanza tabia. Watoto siwezi nikaongelea swala la watoto kwa sababu anayetoaga baraka za mtoto ni Mungu. Lakini kwenye zile tabia za kuishi, yani kuna mazingira sawa unaweza ukaishi, lakini kuna mazingira mengine. Ndio maana tunaona siku mbona hapa kila siku ndoa ni nyingi.
Yeah.
Lakini uko huko na mimi nimepostiwa Ashanti ndoa njema.
Sikuona mimi.
Ehe. Kuna ile ndoa nimefunga kanisani. Ni lazima dunia nzima na kila mtu aseme kwamba fulani kaolewa. Lakini tu kwamba hii nimechukuliwa kama dirishani afu mwisho wa siku ndo niweke public.
Inakuwa haileti picha yani. Yeah.
Ndoa ni ile ambayo nimeenda kanisani, nimebarikiwa nini kila kitu fresh. Hapo nikiweka public, yani kila mtu anasema yeah.
Okay.
Lakini hapo ukiweka public imepita dirishani kila mtu anaanza. Hizi ndoa nazo zimezidi. Watu wanalilia zawadi.
Yeah, imekuwa kila siku.
Kikubwa mume wangu ananirespect na mimi namrespect fresh.
Okay.
Na familia nzima najua kwamba mimi ni mke, inatosha.
Okay.
Nyinyi wengine mtapewaga hata mwaliko wa ndoa hivyo. Na ndio mtaposti ndoa njema na mtasema kweli Mungu anatenda. Yaani mambo yatakuwa Lakini sio hivi vya nani nani hivi.
Mimi nikikuangalia tofauti yako, wewe una tofauti kubwa sana na hao wenzako. Kwa sababu kuna wengine akiwa na brandi kidogo alafu akapata mtoto mmoja basi utamuona milele ni huyo huyo. Lakini kwako imekuwa tofauti. Umekuwa na brandi lakini ukapata wa kwanza. Mimi nilifikiri utaishia pale kwa sababu ulikawa sana. Lakini bahati nzuri ukatuletea wa pili. Tofauti yako na wengine ni nini?
Mimi nina future. Yeah, nina future. Na ni matarajio, yani waga ni matarajio kwa kila mwanamke. Siku moja aitwe mama, siku moja aitwe mke wa mtu.
Okay.
Na labda nilikuwa sijakutana na mwanaume ambaye namwangalia kwamba huyu tunaweza tukajenga.
Kwa hiyo blaza sasa hivi ukimwangalia kabisa tunafika mbali.
Sio nikimwangalia. Yani naamini kile ambacho Mungu amenipa mimi hajakosea.
Okay. Nchi ya ahadi tunaifika.
Kikubwa kwanza uzima.
Yeah.
Kikubwa uzima. Na masuala ya kumhoji mume wangu amistaki.
Okay.
Nataka tu aishi hivyo.
Yeah.
Mke mimi si nipo nitaongea na niaba yake, lakini aishi hivyo hivyo.
Kwa nini so hutaki tuongee na mume wako hata kitu chochote yani?
Astaki, ule pale ni mume. Isiyo mume wa mitandaoni, ni mume wangu mimi.
Lakini mke wa mitandaoni.
Mimi si mke wake nimetangulia, hata yeye pia ametangulia. Kivyake vyake kwenye kazi yake fresh, lakini kuhusiana na masuala nini mwache apumzike, ana kazi kubwa sana ya kunilea mimi. Tena na yeye tena mumsumbue.
Bado maneno ya watu huko.
Hapana.
Okay.
Mwache apumzike.
Mimi nataka uwape neno moja wale wa sister wengine wa kutoa toa. Najua unaelewa kutoa nini.
Yaani anayetoa mimba.
Yeah.
Acha kwanza nijipange kwa kuongea, yaani nikae vizuri hivi.
Yeah. Okay.
Unajua cha kwanza?
Yeah.
Cha kwanza, sijamshauri mtu azae nyumbani.
Yeah.
Na siwezi nikamshauri mtu azae nyumbani, na siwezi nikamshauri mtu aingie kwenye ndoa.
Okay.
Yaani siwezi nikampangia mtu maisha yoyote yale. Lakini kama unajua hujakuwa na matarajio ya kuitwa mama, mbona kinga ni nyingi? Masindano yapo, vijiti vipo, vidonge vipo. Yaani vitu ni vingi ambavyo vinaweza vikakufanya wewe japokuwa unafanya dhambi, lakini ile dhambi ile isiwe ya kuua mtu ama isiwe dhambi ya kutoa damu ya mtu. Kwa sababu unapotoa mimba, japo hujui ni mtoto gani, lakini ile mimba ni damu. Na ule pale ni mtu kabisa, Mungu alikuwa ameshamuandaa kwamba huyu atakuja kuwa mtu fulani. Sasa unapokuwa unafanya yani boshen kila, yani unakutana mwingine boshen anafanya hata zaidi hata yani baada kama ya miezi miwili anafanya boshen. Baada ya miezi miwili anafanya boshen.
Yeah.
Sasa kuliko kuingia kwenye hayo mambo, ni bora ukachukua hata yani ukachukua maamuzi mengine, basi hata utumie kinga. Kwa sababu unapotumia zile kinga, hata siku ambayo unataka kuja kuwa mama, hata mbele ya Mungu kamuomba msamaha na akakuelewa, kwa sababu anajua kwamba hujui kutoa damu ya mtu.
Bali ulizuia.
Lakini dhambi ulizuia.
Lakini kuzuia sio dhambi.
Sio dhambi, ni dhambi, inategemeana ni dhambi gani, umezuia nini?
Yeah.
Unaelewa? Sasa lakini pale unapokuwa unatoa damu ya mtu kila itwapo leo, tusidanganyane, japo Mungu atakupa mtoto, lakini kuna mazingira, yani hayo mazingira ni mabaya. Ehe. Na hapa nyumbani kwetu wapo wengi. Wapo wengi. Na ndio maana mimi waga mnaniuliza kwa nini waga una shobo na wanawake wenzako? Hayo sio maisha yangu, kwa sababu najua siwezi kuwa na rafiki kama yule. Kwa sababu yule hawezi akanifundisha, na mimi rafiki hawezi akanifundisha maisha.
Kesho atakufundisha, atakwambia
Kwanza mimi nasemaga kwa upande wangu, waga najikubali sana. Yaani mimi kujikubali ndo maisha yangu.
sana. Mimi nakuona sana.
Yaani mimi kujikubali.
Yeah.
Yaani mpaka mume wangu ananiambia wewe ni mjuaji sana.
Sana.
Namwambiaga. Yaani na waga anaongea tu, mke wangu waga ni mjuaji, sawa, fresh mimi ni mjuaji, lakini najua anafanya nini. Lakini masuala kwa kuwa na wanawake wenzangu mimi sitakagi, kwa sababu unakutana kabisa huyu ulikuwa unamchukulia ni mtu fulani hivi.
Mtu wa maana.
Hey, labda tukiishi naye anaweza kanishauri na mimi nikamshauri. Mwisho wa siku wewe kwa kuishi naye siku mbili tatu, kwa bahati mbaya kuja kusikia eti fulani alikuwa na mimba imetoka. Hakuna kitu ambacho waga yani mpaka kije kitoke. Utakuwa umepitia wakati mgumu sana. Mimba.
Na kuna wengine anaondoka na uhai.
Na bora yani mimi kwa ufupi ukitoa kufa. Mimi kweli naongea.
Kwa hiyo yeah.
Yaani ukitoa, ukijua kabisa wewe binti umetoa mimba, kufa yani. Na yani ufe tu siku hiyo hiyo.
Yeah.
Na ndio maana mimi waga nasema hivi, mtu ataniongelea, kale kanapenda kuongea, kale kembamba, kanajikubali kana kitu fresh. Ila usishangae wewe ukaja kuolewa na mtoto wangu. Na ukaniita mama mkwe fresh tu.
Okay. Ukitoa toa kesho utaolewa na mtoto, ataolewa na mtoto wako.
David ataoa. Yaani mbona chapu tu, siku sio nyingi anamchukua.
Yeah. Okay.
Unaelewa bana? Sasa kuna ile umri kwa sisi wanawake, kuna ule umri waga unafika.
Umri unaenda miaka 40
Unaelewa? Mwanaume ana uwezo hata wa kuoa akiwa na miaka 50, ananioa mimi binti ambaye ana miaka 20. Lakini mwanamke ukifikisha tu 30, mwanaume hawezi. Hata muwe mna 30 nyinyi wote wawili hawezi akakuoa. Kwa sababu anavyo, yani kwa sababu mwanamke akizaa huaga kuna ile mvuto waga unaenda unapotea.
unapungua.
Na ukija kuangalia mazingira unakutana huna hela.
Lakini mvuto wako upotei, yani wa zamani ni ule ule.
Si nimekwambia nakula bure, nalala bure, napelekwa saluni wapi?
Matunzo. Yeah.
Lazima. Yaani kuna vitu hivyo.
Okay. Yeah.
Sasa ndio maana mimi nasema kwa mwanamke anakuwa anachoka. Sasa uje kuniambia kama una kimwili, kuna wanawake wanavimbianaga.
Yeah, mwili mkubwa.
Yaani mwanamke anakutana na mwanamke anavimba vimba tu. Pale unenepa wewe unaenda unavimba. Sasa akienda kuzaa watoto wawili huyo au watatu anazeeka.
Okay.
Je, huyo mwanaume kesho hatozaa na mwanamke mwingine anazaa na mwanamke mwingine.
Yeah.
Sasa hayo mazingira ndio maana wanaume wengine wagawa na kuliko nichukue gharama za wanawake wengi. Au leo niwe na huyu kesho niwe na huyu. Bwana nitafute kadogo dogo niweke ndani.
Yeah. Okay.
Kwa sababu kale kadogo dogo kale kakianza kuzaa lazima katamkuta. Katamkuta na kile kiumri chake.
Yeah.
Lakini huyu mishangazi hawa. Miayusho.
Okay.
Kesho atakuacha na kumchukua dogo dogo. Unaanza yeye wanaume watuli. Wewe mwenyewe ulikuwa wapi kipindi wenzako wanaolewa? Kuolewa ni mapema, jioni mahesabu.
Okay.
Na kuzaa hivyo ni mapema, jioni mahesabu. Anayetoa mimba afe. Ya ukitoa mimba kufa tu.
Okay.
Inaweza kama una demu wako mpe mimba.
Wanasema mke wa kwanza ni majaribio, lakini mke wa pili ndo ndoa. Hii kauli unaionaje kwako?
Mke wa kwanza ni majaribio, mke wa pili ni ndoa. Si wanaposti.
Okay.
Tunaona kwenye mitandao ya kijamii wanaposti, mke wa kwanza ni majaribio, mke wa pili ndio ndoa. Kila mtu anacheza na nafasi yake. Ukiwa wa kwanza cheza kwenye nafasi yako, ukiwa wa pili cheza kwenye nafasi yako, ukiwa wa tatu cheza kwenye nafasi yako. Unaweza ukawa wa kwanza Na ukawa yaani ukawa wewe ndo dada kabisa, tumekukuta.
Okay.
Ukawa dada. Na ukiwa wa pili unaweza kuja ukamiliki mume. Na ukiwa wa tatu unabaki naye mpaka milele, wale wengine wanaenda. Sasa kila mtu anacheza na nafasi yake. Ukiwa majaribio, jitahidi kabisa na ujaribiwe.
Unajua kauli yako ni kama wewe ni wa pili. Yaani kauli yako inalenga lenga kama ni wa pili kwa sababu you appreciate.
Mimi nime appreciate kwa sababu gani? Mimi nina watu ambao nimewakuta kwa mume wangu. Sasa naweza tu nikawaambia. Au naweza nikaongea kwamba ukiwa wa kwanza, cheza kwenye nafasi yako ya kwanza, ukiwa wa pili cheza kwenye nafasi yako ya pili, ukiwa wa tatu cheza kwenye nafasi yako ya tatu.
Yeah.
Ehe, kwa sababu mwanaume utompangia. Unaweza ukawa wa kwanza na ukaletewa wa pili. Unaweza ukawa wa pili na ukaletewa wa tatu, unaweza ukawa wa tatu na ukaletewa wa nne. Kikubwa umependwa. Kikubwa sasa mpa. Yani baby nataka kula.
Okay.
Hani nataka shopping, unapelekwa. Imeisha hiyo.
Okay. Kuna wanawake wago wanajipangia, ameolewa lakini anasema kwa mimi nikizaa na huyu mwanaume watoto wawili basi tunaachana. Labda tuseme kwako kwa kaka yetu mkubwa. Sijui tuseme kwamba na wewe umepanga hivyo wawili tunaachana au vipi?
Mimi simwachi mtu.
Yeah. Okay.
Kuolewa ni bahati.
Kwa hiyo tutegemee kama wangapi?
Mimi hata 10 nazaa. Kama uwezo wa kuwalea wale watoto tunao, hata 10 tunazaa.
Okay. Kwa hiyo uangalie ukiwa tuna uwezo unazaa hata 20 yani.
Kuzaa ni lazima. Siwezi nikajipangia kuzaa kwa sababu labda Devi anaweza kaja kuwa hata mtu fulani huko ana makazi yake, sawa? Akaenda mbali lakini akawa anasupport kama mama yake. Michael naye akawa na kazi zake za kutoka na kuingia. Sasa mimi nikizaa wawili naishi na nani?
Yeah.
Au nao wako nani tuseme na wao wakazana nao wanaenda huko na nani na ume zao. Mimi naishi na nani? Natakiwa tena na wanne watano, najua wamoja wakienda wengine wanabaki na mimi.
Okay. Basi tumalize na neno moja kwa kaka mkubwa. Neno moja, neno ambalo limeshiba, likapikwa, likapikika.
Eti kaka mkubwa.
Yeah.
Kaka mkubwa wenu kwanza ajisi proud.
Okay.
Anaka wife kamekaakaa hivi.
Alafu ana nyota.
Ana nyota. Kutoka sio
Yeah.
eti ana nyota.
Yeah, unajua kumpata mwanamke kama wewe ni nyota yani.
Jamani. Yaani niseme kwa mume wangu.
Yeah.
Kwanza cha kwanza namheshimu.
Okay.
Alafu huwaga namsikiliza sana na kuwaga namtii kile anachoniambia.
Sana yani.
Yaani sana. Akisema kaa na kaa, akisema ondoka ondoka. Akisema sitaki kuona nchi na sitaki. Yaani kama nimefanya interview ameruhusu.
Akisema nataka nataka.
Yaani akisema nataka, nafanya kile anachokitaka. Akisema sitaki naacha. Sasa kwa upande wangu mimi cha kwanza tu yani ajua, yani anavyojuaga yeye mwenyewe. Kwanza waga na mrespect. Yaani haitegemei tupo kwenye mazingira gani, tuwe tuna shida, tuwe tuna raha, waga kwanza na mrespect kama mume wangu.
Okay.
Najua kabisa huyu kuna wengi walikuwepo. Kuna wengi walisema fulani hivi, lakini huyu amekaa na mimi, akusikiliza nani amesema, akusikiliza nani amefanya hivi.
Yeah.
Yote yale aliyachukua akayachukua kama madhaifu yangu na akayatunza. Sasa ni lazima kwanza niseme kwamba nampenda, namheshimu. Japo sijaombewa mwanamke kupenda, ila natakiwa kwanza nimheshimu na kumpenda pia. Kwa sababu unapompenda mtu na kumheshimu natakiwa hivyo.
Okay. Yeah, nakubali sana. Nimependa sana.
Nampenda sana.
Ulikuwa nakubali na nakutakia siku njema yani.
Nampenda sana mume wangu.
Okay. Mtazamaji wetu wa JPS TV Online, ni ENT Reporter Blue Akshua, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Exclusive interview imekuwa ya moto, tumepiga mastori na sister yangu, lakini kitu ambacho nimezingatia, ameniambia kwamba kama wewe ni sister ambaye utasikiliza exclusive hii na umeshatoa ukatoa ukatoa, basi nakuomba ishia hapo, kwa sababu dhambi zimekuwa ni nyingi. Subscribe, like, comment is the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atuboy. Behind camera niko na mwanangu sana, mwanangu wa faida wa kumuita Soweto. Sina la ziada, naweza kukuambia chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.